Katika mkoa wetu wa Shinyanga, Mheshimiwa Rais ameweza kutuletea fedha zaidi ya bilioni 100 kwenye miradi mbalimbali ya sekta ya elimu, afya, barabara, maji na kadhalika. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia hajaacha katika zile shule 10 zilizopelekwa katika nchi yetu ya Tanzania, katika zile shule za wasichana, Shinyanga na sisi tumepata shule ya wasichana na inajengwa manispaa ya Shinyanga. Ujenzi unaendelea huko kule Butengwa, na shule ile itachukua wanafunzi 1200 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tunatambua pia juhudi za serikali kuhakikisha watoto wa kike wanafanya vizuri, waende kama watoto wa kiume. Kwa hiyo yapo baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya miradi ya mabweni, lakini tunakuomba mwenyekiti wetu wa UWT tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Shinyanga bado wanahitaji mabweni ili watoto wanaosoma mbali basi waweze kusoma karibu na shule. Tunakuomba sana mwenyekiti wetu tufikishie salamu, na hii ni kwenye wilaya zote za Kishapu, Shinyanga na Kahama. Lakini pia Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye swala la maji katika mkoa wetu wa Shinyanga tunatumia maji ya Ziwa Victoria, lakini na vyanzo vingine. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana kwenye miradi ya maji ili kumweza kumtua mama ndoo kichwani asitembee umbali mrefu, na wilaya zote zimepata miradi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na sisi tuna mradi mkubwa kwenye wilaya yetu ya Shinyanga, mradi unaoitwa Tinde Package unafika mpaka Shelui. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe kiukweli, katika wilaya zote wanapata miradi mingi, lakini tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, kwa wilaya ya Kishapu tuongezewe miradi mingi ya maji, wana changamoto kubwa sana ya maji. Kwenye asilimia ukiangalia katika mkoa mzima wako nyuma kidogo, lakini tuna uhakika na serikali yetu ya CCM chini ya Mama Samia, mama shupavu anayejua uchungu wa mwana, anayejua uchungu wa kina mama na kina baba pia, atatuletea fedha nyingi kwenye miradi hiyo ya maji. Haitoshi, kwenye upande wa elimu, madarasa yamejengwa karibu kila kata, zimepata miradi na watoto wanakwenda shule wanasoma. Kazi yetu iliyobakia sisi serikali ni kuhakikisha watoto wale wote wanafaulu na wanaendelea na masomo mpaka wafike chuo kikuu. Na Shinyanga tumesema tutajaa kwenye vyuo vikuu vyote nchini. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kusimamia maadili ya watoto wetu, na nipende kusema kwamba jumuiya ya wanawake ina jukumu kubwa, na tumeendelea kushirikiana na kukumbushana kwamba kwenye malezi lazima mama ndio anakuwa mstari wa mbele. Kweli sio kweli? Na sisi tuwasaidie watoto wetu wa kike wafikie ndoto zao, na sisi tumekwisha anza kwenye wilaya zetu kupeleka taulo za kike ili watoto wasipate changamoto ya kufika mashuleni kwa sababu wamekosa taulo za kike. Na hii tunaendelea kuwaomba na wadau wengine waendelee kuja. Na mimi kwangu hapa wilaya ya Shinyanga tunao mabinti tofauti tofauti akina Flaviana Matata na wenzake Kipepeo Pads, wote wanatuletea hapa kusaidiana na serikali kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba wanawake unaowaona hapa ni sehemu tu, na tunakushukuru umetutoa out. Kweli sio kweli? Watu wamekunjua mioyo yao hapa, wamefika hapa wanafurahi kumuona mwenyekiti wetu wa UWT. Tumefurahi sana kukuona na tunaendelea kukaribisha kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, na unawaona wana furaha. Kama kuna mtu amekuja hapa amenuna huko amefanyeje, sasa hivi ana furaha nyingi. Kweli sio kweli? Sasa mimi niwaombe wanawake, wakati tunaalikwa hapa tunyanyuke wote tucheze na mwenyekiti wetu. Kweli sio kweli jamani? Tusikae, tumekuja kufurahi, tumetoka out. Yaani wewe utoke kule Mwakitoli unafika hapa hata hujanyanyua mguu kidogo hujautingisha. Wakati nimemwona mamangu kutoka pale Kishapu yuko vizuri. Hebu asimame kidogo. Umeona eh? Yaliyomo yamo tumeyaona mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake oye! UWT oye!
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, uendelee kumpa salamu Mheshimiwa Rais wetu. Tunampenda sana. Tunamuombea kila laheri katika majukumu yake, kila siku tunamuombea. Na niwaombe wanawake wote tulioko hapa na wengine walioko sehemu mbalimbali, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Anaupiga mwingi nchi nzima, hatuhitaji kuongea ongea sana, lakini anafanya mambo makubwa. Tuendelee kuwaunga pia mkono wanawake wenzetu ambao Mheshimiwa Rais amewapa nafasi waendelee kutekeleza majukumu mbalimbali. Wakati katibu wa mkoa anasema hapa, hata rasi wetu ni mwanamke. Katibu tawala wa mkoa naye ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wapo kila pahala, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini lingine, uendelee kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba Shinyanga tunaitekeleza ilani ipasavyo. Ikifika sisi 2025 tunachukua, tunaweka, hatuna msalie mtume, hatutaki mtu mwingine atuletee habari, kwa sababu sisi kwenye mkoa wetu wa Shinyanga wote, uchaguzi uliopita, kata zote, majimbo yote ni Chama cha Mapinduzi. Na mimi nafahamu jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi ni wanawake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu kupitia halmashauri zetu zote 6 imeendelea kutoa 10% kwa makundi yale ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika kipindi cha mwaka huu mmoja tumeona ongezeko kubwa sana. Waheshimiwa madiwani wamepitisha fedha nyingi kwa ajili ya mikopo hiyo. Tuwapigie makofi sana waheshimiwa madiwani wetu. Na sisi tunachoendelea kusema na kuwaomba, tuendelee kuwasimamia vikundi vile wakishirikiana na serikali kuhakikisha sasa ile mikopo wanayokopa wanafanya kazi kwa tija na waweze kurudisha ili na wenzao pia wakope. Kwa hiyo tuombe sana tuendelee kuchangamkia hiyo, lakini katika makundi yote, mwenyekiti wangu wa UWT, wanawake ndio wanaongoza kwa kurudisha kwa wingi zile fedha za 4% na wanafuatiwa na vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunachukua zile fedha na tunazisimamia vizuri. Lakini pia nimalizie hotuba yangu kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kuendelea kukaribisha Shinyanga, hata ikiwa unapita kwenda huko Mara, wewe unatupita hapa. Tunakupenda na tunakukaribisha sana, tunakutakia kila la heri katika majukumu yako. Ukiondoka Shinyanga usitusahau, uendelee kutukumbuka na fursa mbalimbali uendelee kuzileta, tunakuamini katika hilo.